Sasa lilienda miezi mitatu tu likafungwa. Na toka siku ile yule kijana kabla hajafanya kitu anaenda kuomba ushauri kwa mzee. Mzee, nimeomba sasa nataka nikaanzishe kule Tandale, sijui unasemaje? Kisijui mzee nifanye, mzee naomba ushauri. Sasa hivi ni mshauri wake, sababu ni babangu. Lakini nani aliyemvuta na kumrudisha kwa Bwana? Ni baba. Baba hakuchukua akili za kitoto. Mtoto anapoondoka analeta jeuri na wewe unafanya jeuri. Nilizungumza hapa, you share the authority. Kinachokuja kuharibu ni pale unaposhawishika kuanza kujibu, ndio unaleta moto. Usijibu. Kwenye kanuni ya malezi, kile kitabu cha malezi tumeandika, moja ya kanuni ya saikolojia ya malezi anasema hivi: mara nyingi kama wamama hasa, una binti yako alafu ni jeuri, hakusikilizi, unapomwelekeza kufanya jambo fulani naye anakuwa mbishi, mnaanza kubishana. Nimekwambia fanya, usinibabaishe bwana, wewe unaniambia mimi. Mama anasema na binti anasema, mama anasema na anasema. Tunasema hiyo ni sumu. Kwenye saikolojia anasema ukiona binti yako ni mbishi, mnagombana, mnajibishana, wewe mama usijibishane naye. Kwa wakati ule nyamaza, usiseme chochote, afu ondoka. Kwa nini? Kwa sababu anasema kitendo cha kujibishana mnagawana authority. Lazima mmoja awe matured, lazima mmoja awe amekomaa kuliko mwenzake. Na jambo la pili, hofu. Hofu ya usalama wa ndani wa baba wa kiroho. Kuna hofu kubwa kwa baba wa kiroho kwamba ukimwendeleza mtoto wako wa kiroho atakupindua na kujichukulia umaarufu, atachukua umaarufu wako wote na kila kitu. Na hii imewafanya wazazi wengi wa kiroho kufanya kazi na watoto wao wa kiroho kwa mahesabu makali sana ambayo kamwe hayawezi kuendeleza na kumsaidia huyu mtoto kufikia katika malengo anayostahili. Hofu. Wakati wengine wa baba wa kiroho kwa sababu ya kukosa usalama wa ndani, pale ambapo mtoto wa kiroho anaweza akawa na kipaji fulani, insecurity, usalama wa ndani. Nikimwendeleza huyu atanipindua. Hofu tu. Hakuna kitu kama hicho. Na hasa kwenye ufalme. Najua afadhali ingekuwa kule serikalini kule wapi, lakini hapa tunazungumzia ufalme. Ufalme wa Mungu, wala sio ufalme wangu. Kwa hiyo mimi nikimwendeleza Yuda, hata kama akija kufanikiwa sana na huduma yake ikafanikiwa sana, sio MITIMINGI, ni Mungu, ni ministry, ni huduma, ni ufalme umefanikiwa. Nikimwendeleza yule huduma yake ikafanikiwa zaidi kuliko ilivyofanikiwa ya kwangu, sio yeye, ni ufalme umefanikiwa, sio mimi wala yeye. Tumejenga ufalme, tumepanua ufalme. Lazima baba awe na kiwango kikubwa na upeo mkubwa wa kuzidi usalama wake wa ndani, ajione yuko salama hata wakati fulani amefanikiwa. Insecurity hiyo ndio imesababisha wababa wengi hawataki kuwaendeleza watu, kwa sababu nikimwendeleza huyu atanipindua, nikimwendeleza huyu atachukua umaarufu wangu. Kwa nataka niongee na wababa wa kiroho, ondoa hofu, ondoa hofu, waendeleze, wape support, wafundishe, wainue, wape nafasi, kwa sababu hao ni watoto wako, na hata wakifanikiwa kila watakako kwenda, historia haipotei. Haipotei hata asiposema, historia haipotei. Anasema fulani ndo aliyenifundisha hiki. Hivi wewe kuhubiri ujifunzia wapi? Ni baba yangu fulani. Hivi wewe kuongea hivi ulijifunzia wapi? Baba yangu fulani. Historia haipotei. Una tofali lako ambalo kila atakapokwenda tofali lako liko pale. Kwa hiyo baba lazima uwe na upeo mkubwa, usikubali kumezwa na internal security, usalama wa ndani. Uwe na usalama wa kutosha.
Kwamba fanyeni. Kama yule baba yule mchungaji, umeanzishiwa kanisa jirani na wewe, unapelekaje kwaya? Kwa sababu una riski, kuna wanakwaya wanaweza wakanogewa kule. Katika wale wanakwaya unaowatuma, kuna uwezekano si wote wakarudi. Kuna wengine wakanogewa wakaona, hii kumbe wenzetu tulikuwa tunafikiri mmepotoka, kumbe ndo mmekuja mambo matamu. Wakazamia kule. Lakini baba alikuwa na usalama wa ndani, anasema hata wakienda watakuja wengine huku. Wakichukuliwa hawa, Mungu kwani hawa mimi niliwatoa wapi? Si Mungu aliwaleta? Kama wanaondoka waondoke, wataleta wengine. Wataleta wengine. Usalama wa ndani. Na jambo la tatu, hofu ya kuligawa kundi au kampuni kama nilivyozungumzia. Kwa nini wababa wengi hawataki kuendeleza watoto wa kiroho? Kwa sababu atagawa kundi. Akipata umaarufu watu watampenda, ataondoka na watu. Na jambo la nne, wababa wa kiroho wanatoza viwango vya fedha ili uweze kuwa mtoto wake wa kiroho. Siku za leo ukitaka tu kuwa na mtoto wa kiroho, hey, sawa, sasa mimi hapa kila mwezi ni shilingi fulani. Mtu ndo kaanza huduma, sadaka zote zije huku. Imesababisha watoto wengi kubakia kuwa watoto wa mtaani ili hali baba zao wapo. Na jambo la tano, wababa wa kiroho kuweka masharti magumu yasiyotekelezeka. Na wafahamu wa baba wa kiroho ambao wanapenda sifa. Yuko askofu mmoja anawaambiaga watoto, hata kama unahubiri Tanga, unahubiri wapi, katika mahubiri yako lazima unitaje. Na lazima ulete CD hapa nisikilize. Unavyoanza kuhubiri huo unanitaja? Huo unasema nimekusaidiaje? Katika mahubiri yako unanitoleaje mifano? Ni mimi ndo mwanzilishi, mimi ndo nimekusaidia. Lazima ulitajitaje hilo usije ukasahau. Anapenda sifa. Kwa hiyo kila akisimama, jamani, bila kumsahau baba askofu fulani Mwashuya, yaani ni wa ajabu. Hata tembea yake ni ajabu, hata mavazi yake ni ajabu, hata nywele za ajabu. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya bishop. Nonsense. Hii imepoteza watoto wa kiroho. Nataka nizungumze kuhusu vita. Kipengele kinachofuata, vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho katika madhabahu moja. Kwenye kitabu nimeandika, nimesema baba wa rais huona fahari kuwa mwanae amekuwa rais. Kweli si kweli? Kwa mfano ukikutana na baba wa baba yake mzazi, kama yupo hai, baba yake mzazi wa rais wetu Mheshimiwa Magufuli, unafikiri baba yake anajisikiaje katika watoto wake mmoja amekuwa rais? Anajisikiaje kama baba anapokutana marafiki zake kwamba huyu ndo mzee Magufuli mwenyewe, yule mnayemsikia kwenye TV na nini na nini, yule kijana wake Magufuli mwenyewe ndo mimi hapa. Anapojitangaza kwa familia, kwa marafiki, kwa majirani, kwa watu kule nje, unafikiri anajisikiaje? Vizuri sana. Sifa, proud. Anawaambia mimi sijasoma, sijui hata kuandika, sijui hata kufanya nini, sina uwezo, sina fedha, sina nini, lakini mwanangu ndio rais, mwanangu ndio president. Mimi hata kama sina majumba, sina nini, lakini mwanangu ndio rais mwenyewe. Ajisikia fahari sana. Kuna shida gani kwa walokole? Kuna shida gani kwa watumishi? Hapa nimeandika, nimesema baba wa kiroho mwanae akifanikiwa akamzidi katika mafanikio, anakuwa adui wa kuangamizwa. Yaani baba wa kiroho hafurahii kwamba mwanangu niliyemlea leo hii ana kanisa kubwa kuliko mimi. Hafurahii. Mwanangu niliye huyu nimemuongoza sala ya toba mwenyewe, angalia kanisa alilojenga.
Mimi langu hata sijamaliza kuwezeka, angalia ile malumalu zinavyong'aa. Mimi mpaka leo sina hata baskeli, hata bodaboda, angalia mwanangu magari alionayo. Wababa wa kiroho hawatafurahia hayo. Baba wa kiroho atafurahia endapo atasikia mwanae wa kiroho, kama yeye baba kanisani kwake kaezeka tu upande mmoja, atafurahia kusikia mwanae hajaezeka kabisa. Huyo ndo ataitwa mtoto wa kiroho mtiifu. Huyu ndo nampenda kijana wangu. Siku akiezeka tu akafunika kote, anakuwa adui. Baba wa kiroho atafurahi akisikia yeye ana bodaboda, mtoto wake wa kiroho hana hata baskeli. Huyo mtoto atakuwa mtiifu. Lakini ikisikika kwamba baba wa kiroho hana hata baskeli, mtoto wake anatembelea gari, ataitwa Freemason. Watu wataonywa, yule ni mwanangu lakini msimsogelee. Ana roho ngeni, ana roho za kigeni. Vita vyatoka wapi? Shamba ni moja, nyumba tunajenga moja. Kwa nini tunanyang'anyana vito? Baba na mtoto, kwa nini tunanyang'anyana vito? Hayo ndio mambo yanayosababisha kazi ya ufalme iende taratibu. Hayo ndio baadhi ya mambo yanayosababisha huduma zetu zisipanuke, kwa sababu tuko vitani.